Baada ya taarifa za kuachiliwa huru kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu, serikali ya Marekani yatoa tamko baada ya kuachiliwa kwake. Taarifa zaidi zinasema, balozi wa nchi ya Marekani nchini Tanzania, Mheshimiwa Donald J. Wright amesema kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na wenzake watatu ni nafasi nzuri kwa Tanzania kubadili ukurasa na kutazama maisha yajayo. Aidha, Mheshimiwa Donald J. Wright amesema kwamba sasa tufanye kazi kwa pamoja tukiwa na matarajio ya kufanya mambo makubwa katika fursa zilizopo. Tutengeneze kesho yenye amani, ustawi na uhuru kwa watu wote. Kwa miezi kadhaa hapo nyuma, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa chama cha Chadema, alikuwa akishikiliwa na vyombo vya usalama kwa makosa mbalimbali ikiwemo ugaidi, uhujumu uchumi na mengineyo. Lakini taarifa zilizotufikia leo hii ni kwamba Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe ameweza kuachiwa huru na sasa yuko huru pamoja na wenzake watatu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.